Binkazumari Jemedari Said ameweza kuipongeza Young Africans kwa kile ambacho ameweza kukipata siku ya leo. Of course ameweza kupata pointi 3 muhimu, lakini pia ubingwa mara 29. Mambo yako hivyo, na hawa ni mabingwa wa kihistoria ya ligi ya soka Tanzania bara. Lakini kuna jambo ambalo ameweza kulizungumza, ameweza kuwapongeza, anasema hongera sana Dar es Salaam Young Africans kuchukua tena ubingwa wa ligi kuu, mlistahili kuwa mabingwa kwa mara nyingine na sababu zipo lukuki. Hili la bao la tatu la leo ambalo naona lisha shupaliwa, nadhani lichukueni kama wimbi la nyuma tu. Sisi Waswahili wa pwani tunasema wimbi la nyuma haliangushi chombo. Anasema makosa haya ya waamuzi yamekuwepo ligi tangu inaanza mpaka inaisha, tena timu karibu zote hasa zile kubwa, yani Young Africans, Simba Sports Club pamoja na Azam na Singida zimefaidika kwa namna moja ama nyingine kwa makosa ya waamuzi. Kuigeuzia hii kama sababu kubwa kwenye ligi ambayo makosa yamekuwa kitu cha kawaida, part and parcel, anasema ni kujichosha tu waamuzi. TFF pamoja na bodi watakaa kujitathmini huu ubingwa, huku bingwa akiwa Young Africans kwa mara nyingine, ambayo ni rekodi. Mlikosa ubingwa, fanyeni tathmini ya kweli, acheni na alinacha za mbaazi zilizokosa maua kusingizia jua. Hongera Gongowazi, anasema bingwa wa kihistoria. Lakini hapa ameweza kuzungumzia waamuzi kwamba bao la tatu kidogo lilikuwa na maswali mengi kuhusiana na bao la tatu la Young Africans. Mambo yako hivyo. Vipi kuhusiana na wewe, una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza, mimi kukiandika Bwana Jemedari Said, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania? Andika hapo, lakini hakikisha unaendelea kutufuatilia hapa kwa habari nyingi zaidi za kimichezo.